Serikali imeendelea kusisitiza kuwa uwanja wa Taifa utatumiwa na vilabu vya Simba na Yanga kwa sasa, pamoja na kuwa timu hizo kuomba radhi na kutaka kurejea kutumia uwanja huo. Waziri mwenye dhamana ya michezo Nape Nnauye amesema kwa sasa kuna ukarabati unaendelea kwenye uwanja huo na ukikamilika watafunga vifaa vya kisasa vya kuweza kudhibiti usalama katika uwanja wa Taifa.
Omba radhi kwa niaba ya mashabiki kwa kilichotokea, na wakaleta maombi ya kusamehewa kwamba waruhusiwe watengeneze warudi pale uwanjani. Msimamo wa serikali ni kwamba bado ni ule ule kwamba ule uwanja hautatumika kwa Yanga na Simba mpaka sasa, kwa sababu sasa hivi tunaendelea na ukarabati, ambapo ukarabati unafanywa na Simba wenyewe, Simba Club, kwa sababu ndio utaratibu ulivyo. Ukarabati ukiisha, tutafanya maboresho kidogo, kwa mfano kufunga kamera mle ndani. Tunachotaka ni kwamba sasa tuwafikishe mahali mashabiki wawe responsible, wawajibike kwa uharibifu watakaofanya. Tunataka atakayeharibu miundombinu yetu asiishie kuwa shabiki huyu, tumtriti kama mtu ambaye kwa kweli ni criminal, amefanya uharibifu, amekosea, amevunja sheria za nchi.
Amesema mashabiki wa timu hizo walifanya uharibifu mkubwa na serikali itatumia zaidi ya shilingi milioni 400 kufanya ukarabati kwa uwanja huo wa Taifa. Katika hatua nyingine, waziri huyo wa habari, utamaduni, sanaa na michezo Nape Nnauye amezindua tamasha la muziki wa India hapa nchini na kusema utamaduni ni kitu muhimu na inaweza kuongeza changamoto kwenye maendeleo ya nchi. Waziri Nape amesema tamasha hilo litawapa wasanii toka India kuja hapa nchini kufanya maonyesho yao na wasanii wa Tanzania kwenda India kufanya maonyesho ya kwao.
Kwamba dunia ya leo inaweza kutenganishwa na mambo mengine mengi sana, lakini utamaduni unaweza kuileta dunia kuwa kitu kimoja. Utamaduni zetu, utamaduni una nguvu ya kuvunja kuta zilizoko katika mioyo ya watu. Kwa hiyo tunadhani ni vizuri tukatumia tamaduni hizi kutuleta pamoja, kuunganisha nchi zetu, na kwa kupitia tamaduni hizo sasa tunaweza tukafanya mambo mengine ya uchumi, ya kijamii, ya kisiasa na mambo mengine, inakuwa rahisi zaidi kupitia utamaduni.
Kwa utamaduni wetu tunapata kujua zaidi mambo ya nje, India nini, wao vitendo vyao wanavyofanya. Kama hapa wanacheza dance inaitwa Kathak. Sasa hiyo ndo kama kwao, kama kwetu tunavyocheza ngoma ndo hao wanacheza Kathak. Unaona kama ndo maana nasikia ngoma ngoma fulani hivi. Sasa ndo kwetu na kama tunajifundisha kutoka kwao.